Shabash, karibu sana ndani ya Kericho, karibu sana ndani ya uwanja wa Wilson Kiprugut Chumo, ni ndani ya the Green Town ya Kericho. Wapo nyumbani mafande utawala APS Bomet kuweza kupepetana na Shabana Tore Bobe the Glamour Boys. Nafasi Philemon Nyakwaka mapema mapema, kabla hata jogoo wa alfajiri hajawika, alitafutwa Philemon Nyakwaka, akautuliza tu, akawatoka. Ilikuwa kama fifu hivi. Stephen Otieno Chieng, TJM, wewe hatutaka kuiona tena. Alitaka kuudaka ukamtoka mkononi. Stephen Ochieng Otieno. Bronson Nsubuga Serumira amerudi kulia. Bronson Omondi gusa, achia kwa Bronson, pembeni Michira anatafuta tena Bronson, kinamekaa imara mlinzi Masibo. Second ball yake Brian Olega, mwiba kutoka Entebbe. Brian Olega, welcome to Shabana. Ameaminiwa leo na Peter Okidi. Sengima. Brian Olega alikuwa anaisubiri tu, akaikontrol, akaachia fataki na kushoto. Angefanya nini Bob Cedric? Ni shuti la kufa mtu, afe kipa afe beki. Brian Olega. Watu kutoka tawi la utawala wanasema ni watch party wameitengeneza. Nafasi Brian Olega, Olega! Ukituma usisahau na ya kutoa. Brian Olega Junior again. Radi inapiga kwa mara ya pili. Brian Olega Junior. Ilichezwa ndefu naye Marco Kola, walizubaa walinzi wale wakati. Brian Olega Junior anaachia mkuki mwingine tena unaomdhuru Bob Cedric na kuwapa goli la pili vijana wa Shabana the Glamour Boys. Huenda wakachukua alama sita. Bronson Nsubuga anaitaka jezi mapema. Kubasu, kadi ya njano, amempa kazi rahisi sana Lucy Juma. Joseph Masibo naye anaonyeshwa kadi ya njano. Kadi nyekundu je, itatoka kwake Captain Chris Wilunda. Chris Wilunda captain. Chris Wilunda anakosa nidhamu kabisa. Afande Wilunda amepandwa na jazba kabisa, anaonyeshwa kadi nyekundu. Wakati unataka kurudi mchezoni, anapata pigo kwa mara nyingine tena. Afande Chris Wilunda anakosa nidhamu afande, na anatolewa mchezoni. Maxwell Kubasu alikataa, naye Bronson Serumira kataka kuitoa kadi, lakini maneno yake Chris Wilunda huenda alimpa maneno kweli kweli Pilato wa leo. Pembeni Lawrence Kibet Lau mechi ya pasi kwake nguvu mpya Dickson Mwangi. Dickson naicheza Kipkemoi, nafasi Ni yule yule Wasai tena, Afande Philip Wasai anapenda nyavu. Wasai anawapa goli la pili APS Bomet. Alitisha Dickson Mwangi akaijaza krosi ndani, Evans Kipkemoi akaicheza kwa kisupa sa mwenzake Philip Wasai. Magoli matano mkondo wa kwanza tulishuhudia magoli sita, jumla ya magoli 11. Mechi yenye magoli. Lawrence Kibet! Oh! Amini unachokiona. Lawrence Kibet Lau! APS Bomet! No look pass yake Hilary Juma Saba akaimimina ndani Lawrence Kibet, bonge moja la goli alijinye.